Mwanamume mmoja amenusurika kifo baada ya kujirusha kutoka kwa ghorofa ya 6 ya jumba moja katikati mwa jiji la Nairobi. David Jomo Muigai, mzee mwenye umri wa miaka 62, alikimbizwa katika hospitali ya Kenyatta kupokea matibabu kutokana na majeraha aliyopata mwilini baada ya kujirusha. Inasemekana aliangukia tenki za maji kwenye jumba lililoko katikati ya jengo la I&M na ICA hapa Nairobi. Kiini cha Muigai kujirusha bado hakijabainika. Muigai amenusuriwa na wasamaria wema waliokuwa karibu na kumkimbiza hospitalini. Uchunguzi kubaini kilichosababisha kutaka kujitoa uhai umeanzishwa. Kwingineko, mtazamaji, Wakenya watatu wamefika mahakamani na kuwasilisha kesi ya kupinga uhalali wa kamati ya taifa ya mazungumzo ya maridhiano kwa msingi kuwa inakosa mfumo wa kisheria wa kuongoza ukusanyaji wa maoni kutoka kwa wananchi. Watatu hao, Isa Elanyi, Patrick Karani na Paul Kirui, pia wameitaka mahakama kusitisha mazungumzo yanayoendelea kwenye ukumbi wa Bomas wakisubiri kusikilizwa na uamuzi wa kesi yao kutolewa. Watatu hao pia wanataka mahakama kuwapiga marufuku karani wa seneti na yule wa bunge la taifa kwa kutumia fedha za umma ili kuwezesha mazungumzo hayo kuendelea. Chama cha UDA kimefanya mkutano wa wajumbe kutoka kote nchini katika ukumbi wa Bomas. Kwenye mkutano huo uliohudhuriwa na zaidi ya wajumbe 1500 na kuongozwa na kinara wa chama Rais William Ruto, alitoa ujumbe maalum kuhusu walipofikia na ahadi walizoweka kwenye manifesto yake. Rais Ruto amewataka Wakenya kuwapa muda na kutimiza ajenda yake ya maendeleo. Hebu tusikilize baadhi ya kauli zilizotolewa.
Wengi 7,200,000 walishiriki katika uchaguzi huu katika upande wetu na kutupatia kura zao. Wengine zaidi walishiriki kuwachagua ninyi kama ma MCA, wabunge, senators na pamoja na governors. Sisi kama chama cha UDA National Governing Council tunataka tuwashukuru wanachama wetu wote katika mkutano huu wetu wa kwanza. Tuwaambie wanachama wote wa UDA mahali popote walipo, asanteni sana kwa kura zenu na kwa ushirika wenu. Nataka pia nichukue nafasi hii niwashukuru wale waliokuja wakaungana na sisi, watu kutoka vyama zingine. Kwa niaba yetu tena nataka niwaambie wale wote wa Ford Kenya, wa ANC, wa Chap Chap, wa kutoka chama zingine zote, I will not mention all of them, tuwaambie asante sana kwa kutuunga mkono ndio tuweze kupata huu ushindi. Tumefika hapa na huu mkutano malengo yake ni matatu, sio yale mnajua hapo, tutaenda hapo baadaye. Tumekuja hapa tuwe na huu mkutano ili mimi niwapatie taarifa ya vile mambo yalivyo kwa ile manifesto tulitengeneza, mambo yamefika wapi. Hiyo ni jambo la kwanza, because I owe it to you to give you an account of where the implementation of our manifesto imefikia. Jambo la pili, tumeitana hapa tuwe na mkutano wa chama, tuweze kupanga chama yetu na tukubaliane vile chama itaenda mbele na vile tutashirikisha Wakenya zaidi katika mambo ya chama yetu ya UDA. Na jambo la tatu, tumekuja hapa kupanga vile chama yetu ya UDA, kwa sababu chama sio ya wale sisi tumeketi hapa, chama ni ya wenyewe, na wenyewe mnawajua. Wenyewe ndio wale walitupigia kura, watu milioni 7.5.
Tunataka tukubaliane vile chama hii ambayo ni chama tumepatiwa kwa heshima kubwa tuweze kuiendesha kwa niaba ya wale, vile tunaweza kuunganisha chama hii na wenyewe, na wenyewe wachukue nafasi ya kuamua mambo ya uongozi wa chama kutoka ward kwenda kwa constituency kwenda kwa county, na vile vile tutakuja tuwe na mkutano kama huu, tuwe na uchaguzi wa chama wa kitaifa, ndio ijulikane nani ako na nafasi gani, na iwe imeamuliwa, sio na mimi, sio na Riggy G, sio na wadosi hapa, lakini na wenye chama wenyewe. That is why we are here. Tunaelewana jameni? Tuko hapa mambo matatu. Mimi nitawapatia account ya vile mambo yalivyo katika kuendesha mambo ya manifesto, kwa sababu tumechaguliwa kwa sababu ya manifesto ambayo tuliuziwa Wakenya. Alafu tumekutana hapa kupanga mambo ya chama yetu. Alafu tutakubaliana vile tutakuwa na uchaguzi, wenye chama waamue uongozi wa chama. Three things. Na nasema hivyo kwa sababu katika ukumbi huu ndio nilitangazwa nikawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Na katika ule uchaguzi ambayo tumewaambia Wakenya shukrani nyingi, na tumekubaliana ya kwamba tutasonga mbele tukiwa pamoja. Katika huo uchaguzi ulikuwa ni uchaguzi wa maana sana, na ulikuwa na uchaguzi wa kipekee, aina ya kipekee katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ilikuwa ni uchaguzi wa Kenya walizungumza in an unequivocable manner. The people of Kenya spoke in the last election, and they said they wanted an election that is free of ethnicity. The people of Kenya, secondly, said they wanted an election that is free of violence. And number three, they said they wanted an election that is determined by the people in a democratic manner. Haya ndiyo mambo matatu ambayo yalitokea ama yalidhihirika kwa uchaguzi uliofanyika. Jambo la kwanza, wananchi wenyewe waliamua ya kwamba hawataki tena siasa ya Kenya iwe ni siasa inaendeshwa kwa misingi ya ukabila. Ndio sababu mimi nilichaguliwa na watu wa jamii zote katika taifa letu la Kenya. Watu walionipigia kura wa jamii zingine wanazidi wale walionipigia kura wa kutoka jamii yangu. Hiyo ndio statement ya watu wa Kenya. Na Wakenya walisema wamechoka na siasa ya ukabila, wanataka siasa ya sera. Na ndio walichagua kwa sababu ya sera yetu, sio kwa sababu ya kabila ambazo tunatoka. Mnajua wale tulikuwa tunashindana na wao wakati huo walikuwa wanatuambia ya kwamba hatuwezi kushinda kwa sababu jamii hii na jamii hii na jamii ile itaungana. Lakini Wakenya waliungana na wakashinda ukabila. Jambo la pili, Wakenya waliamua ya kwamba tutakuwa na uchaguzi wa amani. Na ndio sababu hiyo, hata mbali na yale mambo yaliyotokea katika ukumbi huu, fujo ililetwa hapa, kisirani ililetwa hapa, lakini Wakenya na IEBC.
Kwingineko, mtazamaji, serikali ya kaunti ya Nairobi imetangaza kujitolea kwake katika kuboresha huduma za afya kuanzia vituo vya afya mashinani hadi kwenye hospitali za juu. Akizungumza kwenye hafla ya kuwatuza wahudumu wa afya na vituo vya afya bora katika kaunti ya Nairobi, Gavana Johnson Sakaja alitoa tahadhari dhidi ya ufisadi na kukiri haja ya kujitolea kwa maafisa wa umma katika majukumu yao.
As my work, you have to say that as you do that. Okay, great. Okay, thank you.
Quality is one key component which adds value to our day-to-day services and to our clients. We therefore must endeavor to work towards continuous quality improvement and adhere to the set standards and surpass those standards in health service delivery. As healthcare professionals, it is our duty Not only to meet our clients' expectations in terms of the quality of care, but also to surpass them. In this regard, Nairobi City County is resolute in its responsibility to provide accessible, equitable, and sustainable healthcare services to the people of Nairobi and beyond. We serve not just Nairobians, we serve people from all across, including our neighbors.
My people, I know you guys work very hard, and people don't appreciate you enough. And so today we're just here to appreciate the effort that you put in. We know the sacrifices that you make. We know how many times you go into your pockets just to support the work that you're supposed to do. And we really just want to say thank you. Thank you for the work that you're doing.
I know most people believe that private facilities are the best facilities around, but Your Excellency, I want to assure you that your government, our county facilities, we have the best. If you go to Mbagathi, we have the best newborn unit. We also have the best neonatal intensive care unit, the NICU, Your Excellency. And this is the support we have received from your government.
Msajili wa vyama vya kisiasa Anne Nderitu amesisitiza haja ya vyama vya kisiasa kuendelea kupata ufadhili kutoka kwa serikali. Akizungumza jijini Mombasa, Nderitu amesema kwamba fedha hizo ni muhimu kwani zinasaidia katika ufanikishaji wa shughuli mbalimbali za vyama. Ameisihi serikali kuongeza mgao wa bajeti unaotengewa vyama vya kisiasa na pia katika ofisi yake.
Hiyo mjadala inaendelea ya kusema kwamba Political Parties Fund aidha iondolewe au ikatwe. Sisi kama ofisi ya msajili wa vyama tunatetea Political Parties Fund hata iongezwe kwa sababu ina umuhimu wake. Political Parties Fund katika nchi ambazo hata zimeendelea, vyama vinapewa pesa, na sisi kwa sababu ni demokrasia ambayo inakuwa, tunaomba serikali ya Kenya itaendelea kufund political parties na hata iongeze au ifikishe hiyo 0.3%. Tunajua kwamba economy ni mbaya, lakini tunakubali kwamba hiyo pesa inaweza enda ikiongezwa pole pole mpaka ifike hiyo 3%.
Bado tukiendelea, serikali imejitolea kukomesha ufisadi ndani ya utumishi wa umma. Haya yalikuwa matamshi ya mkuu wa utumishi wa umma na mkuu wa wafanyikazi wa umma Felix Koskei katika hotuba yake kwa maafisa wakuu wa polisi kwenye mkutano wa mashauriano ulioleta pamoja washikadau tofauti ndani ya serikali na mashirika yasiyo ya serikali. Majadiliano yanayoendelea yanahusu namna ya kupambana na ufisadi katika idara ya polisi na kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi.
Piganga picha za zile watu wame nini. Hii.
Kenyans want to be policed by men and women who are fair, men and women who help rather than hinder business activity, those who make a stand against corruption and abuse of office.
We are ready. The will is there. We have the training to protect, to ensure internally this country is safe and secure. Our officers are working round the clock to ensure this country is secure. The truth is, we need to work with everybody. We have no option. We must partner with the members of the public.
We are here to say we don't have other people to deal with this corruption. It is us. It is not only the president. The president has shown the way. The president has shown commitment. The president has given goodwill. The president has mandated and directed us to live with it.
Kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa, amani imeshuhudiwa katika eneo la Baragoi, kaunti ya Samburu, baada ya sehemu hiyo kukumbwa na visa vya utovu wa usalama na wizi wa mifugo kwa miaka mingi. Ili kuimarisha hali hiyo, gavana wa kaunti ya Samburu Lati Lelelit amebuni jopo kazi la vijana wa Kimorani kubuni mbinu za kuweka mikakati ya kudumu ya amani. Jopo kazi hilo limetwikwa jukumu la kuwahusisha vijana na kupokea maoni yao ili wasijihusishe na visa vya wizi wa mifugo. Mpango huo pia unasimamiwa na mashirika ya kijamii kama NTR, PeaceNet na USAID Nawiri.
Are living together harmoniously and they are coexisting together without any challenges.
Thank God because of the peace that is prevailing in Baragoi currently. Sometimes back, Baragoi was a hotspot where you cannot even travel during daytime. But today, because of the efforts of our leaders, the efforts of our communities, the efforts of our partners, the efforts of the security agencies, we are today celebrating this peace and we are happy.
For all the people who are doing development work in complex or context with conflict, it helps them to do a proper analysis of the conflict so that they are able to design interventions that are able to deal with the root causes and the drivers of conflict, and ensure also that the interventions that we are undertaking does not exacerbate the existing conflict and builds relationships with the community.
Na nashukuru pia MCA wetu wa ward yetu ya Nashola kwa sababu yeye ndio alituhimiza mambo ya amani na alituahidi, na sasa tunaona ya kwamba ile amani ambayo ametuambia ndio hii.
Wakazi wa kaunti ya Tana River wamelalamikia kuhusu ubadhirifu wa mali ya umma kupitia safari za wasimamizi wake nje ya kaunti. Wakiandamana mjini Hola, wakazi hao wametaka kaunti ya Tana River kuelezea namna ilivyotumia kima cha shilingi milioni 534 kwa usafiri pekee, wakati wafanyikazi wake wengine hawajalipwa mishahara yao. Wakazi hao wakiwemo wafanyikazi wa kaunti ya Tana River wamedai kuwa hawajalipwa mishahara yao kwa muda wa kati ya miezi 4 hadi miezi 6 sasa. Hata hivyo, usimamizi wa kaunti ya Tana River umepinga madai hayo.
Nashangaa sana na hii ofisi ya municipality, kwani kuna mtu ametengeneza ofisi yake pale ama ni ofisi ya serikali? Mtu anakuthreat, anakuambia kwamba hutapata kazi kwa sababu umeenda kumwanika kwa media, ama mmekusanyika mnaomba jasho lenyu. Nataka wanijibu kwamba ile ofisi mtu ametengeneza ofisi yake ama ni mali ya serikali.
Hii pesa ambayo imetumiwa kwa kusafiri, pesa milioni 536. Hii pesa imetosha kulipa maji, imetosha hata kulipia hawa wafanyikazi wa municipality. Kwa nini pesa inapatikana ya kwenda safari ambazo watu hawaendi? Ni pesa tu wanakula na mwananchi wa kawaida anaumia.
Shida ilikuwa ni mivutano kati yetu na Kenya Power. Hii msimu tumeingia kuanzia wakati bajeti ina system zinafungwa mpaka pesa zifunguke, huwa ni kipindi kigumu kwa kila mtu, si Tana River, Kenya mzima. Sasa imechukua muda sisi kupata pesa ndio tulipe deni lao, na wao wakiona inachelewa kidogo wanakata.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amewataka wazazi, walimu na jamii kwa jumla kushirikiana katika kukabili jinamizi la utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Akizungumza katika shule ya sekondari ya Kivaa baada ya kutoa msaada wa magodoro, blanketi na vifaa vinginevyo vilivyoteketea baada ya wanafunzi kuteketeza bweni, Gavana Ndeti aidha amewalaumu wazazi kwa kutepetea katika majukumu yao ya ulezi, hali aliyosema imechangia zaidi katika utovu wa nidhamu shuleni.
It is so heartbreaking, especially in these hard economic times, to hear that property worth 2.4 million was destroyed in this unfortunate incident. Ladies and gentlemen, though I know this issue is still under investigation and that some students have been arrested as key suspects, I would like to use this opportunity to address the concern of the raising cases of indiscipline among our children in secondary schools. While I appreciate what the Ministry of Education has done in addressing the indiscipline problems in our country's education sector, much more is expected from parents, teachers, and all other stakeholders, that is including myself. The boy child has also been neglected. We as parents, we have to turn to our boy child now. Give them encouragement. We need to give them encouragement. Tunataka vijana wetu mukae kama wanaume wale mababa zetu walikuwa. Tunaelewana? Eh? Mwanaume wa Kiafrika ni mwanaume.
Kwingineko, gavana wa kaunti ya Kericho Daktari Eric Mutai, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya elimu katika baraza la magavana, ametoa wito wa mabadiliko katika mitaala ya elimu ili kuhusisha ubunifu na utafiti kama viungo muhimu katika mpango wa kufunza. Akizungumza katika chuo kikuu cha Kabianga, Gavana Mutai amesisitiza kuwa uvumbuzi na utafiti sharti viwekwe katika mitaala ya elimu katika viwango vyote vya mafunzo ya ualimu. Gavana Mutai aliongezea kusema kwamba serikali ya kaunti ya Kericho inawafadhili wanafunzi 3,000 kufanya mafunzo ya kiufundi katika taasisi zake, katika taasisi za vituo vyake mbalimbali.
Right from undergraduate to begin to encourage our students to inculcate a sense of research and take pride in research, so that we organize symposia, even inter-university symposia, where students right from undergraduate can come and share on their competencies and skills within themselves and help them to even publish papers, scholarly papers, as early as they are in second year and third year. And this will be the journey of making a great student that is able to take pride of academia. The factories processing tea, we talk to the managers on the number of boiler technicians they require, so that in our VTCs in the county, we specifically train for boiler technicians and the number required by that industry. If it is withering, we also train for the same purpose. It is my call also for the universities that as we move, we create centers of excellence in our universities, which will be known that this is the strength of this particular university.
Jamii ya Wapokomo ina kila sababu ya kutabasamu baada ya shirika la Bible Translation Literacy kukamilisha kutafsiri Biblia kwa lugha ya Kipokomo. Kulingana na wahubiri wa jamii hiyo wanaoishi gatuzi ndogo la Tana Delta, wameelezea kuwa Biblia ya lugha ya Kipokomo itasaidia jamii hiyo kusoma ili wapate kuelewa kwa ufasaha mafunzo ya dini ya Kikristo. Wamebainisha kuwa shughuli za kutafsiriwa kwa Biblia hiyo kumechukua miaka 34 kukamilika. 38 kunradhi.
Taitazamia kwa shauku kuu, kwa sababu ni siku moja kubwa hasa kwa jamii ya Mpokomo, kwa sababu kwa miaka hiyo 38 tulikuwa tukitafuta Biblia ya lugha ya Kipokomo. Na kesho, siku ya kesho ni siku maalum ambayo tutaweza kupokea Biblia kwa lugha ya Kipokomo na Wapokomo waweze kuisikia sauti ya Mungu kwa lugha yao wenyewe.
Huwa kuna uzito wa mtu kusoma Kiswahili ama Kizungu kwa sababu kuna maneno mengine ya Kiswahili ambayo hayaeleweki vizuri. Kwa mfano, kitabu cha Petro wa kwanza kuna verse inasema kwamba yatamanini maziwa yasiyoghoshiwa. Hii neno la kughoshiwa watu wengi hawalifahamu. Fine, tuko course tunajua Kiswahili, lakini kuna maneno ambayo hayaeleweki vizuri. Lakini kija kwa lugha ya mama, elewa kwamba ni yale maziwa masafi ambayo hayajaharibika. So ni vizuri kwamba watu wasome neno la Mungu katika lugha yao ya mama ambayo itakuwa inaingia katika akili yao.
Kinena na mimi katika lugha ambayo siyo yangu, inaenda akilini mwangu.
Lakini wakati ambapo utanena nami katika lugha ya mama, inaingia katika kilindi cha moyo wangu. Kwa hivyo, kwa nini tunasisitiza utafsiri wa Biblia katika lugha ya nyumbani? Tunataka ya kuwa watu wakaweze kusikiza neno la Mwenyezi Mungu katika lugha ya mama inayonena na mioyo yao.
Kwingineko, zaidi ya watu 150 wanaougua magonjwa ya macho katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wamefanikiwa kufanyiwa upasuaji katika kambi ya matibabu bila malipo iliyoandaliwa na serikali ya kaunti hiyo katika hospitali ya rufaa ya Iten kama njia moja ya kuona kwamba wakazi wenye matatizo ya macho wanapata matibabu bora. Changamoto iliyoshuhudiwa katika kambi hiyo ya matibabu ni kutokuwa na madaktari wa macho wa kutosha, ingawa wakazi waliofanikiwa kufanyiwa upasuaji wa macho walifurahia kupata kuona tena. Kulingana na Daktari Benson Biwott ambaye ni daktari katika hospitali ya rufaa ya Iten, amesema kuwa kuna watu wengi wanaougua magonjwa ya macho, huku wakitaka mikakati bora kuwekwa kufanikisha matibabu ya macho kila wakati katika hospitali hiyo.
Mpaka leo nilisikia ya kwamba kuna matibabu hapa Iten, ndio nikaamua kuja kwa matibabu.
Sasa saa hii hata naweza kusoma sasa, hata naweza kuangalia kwa simu, naweza kureceive sasa, hata kutafuta watu kwa watoto yangu wajukuu kwa simu. Nilikuwa sioni.
There's a lot of need to be done to our patients. We have so many people who have got eye problems. We have so many people with a lot of cataracts, and these are avoidable blindness cases.
Many patients need the services, and due to one reason or the other, they're not able to reach to the facilities where they can be able to get the services. We will see how far we can do, how far we can go for today. We still have a number of people, about 30 more people, also 40 to get the services today.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za Mbiu ya KTN. Nachukua pumziko fupi, baada ya muda usiokuwa mrefu nitarejea.